Naam, mtazamaji, ndapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa Israel na Palestine, tunafahamishwa kwamba Israel imesema imevamia studio inayotumiwa na Al Jazeera huko Nazareth katika mzozo wa hivi punde kati ya nchi hiyo na kituo cha shirika hilo la utangazaji. Kulingana na shirika la utangazaji la Uingereza BBC, likimnukuu waziri wa mawasiliano wa Israel Shlomo Karhi, alihusisha shirika hilo la habari na kundi la Hamasi na kusema vifaa vilikuwa vikichukuliwa katika mji wa kaskazini mwa Israel siku ya Alhamisi asubuhi. Al Jazeera hapo awali ilitaja madai kuwa kituo chake ni tishio kwa usalama wa Israeli kuwa ni uongo na kichekesho. Tukio hilo linakuja baada ya polisi wa Israeli kulenga ofisi ya Al Jazeera huko Jerusalem Mashariki katika eneo linalokaliwa kimabavu Jumapili iliyopita. Uhusiano kati ya shirika hilo la utangazaji na serikali ya Israeli umekuwa wasiwasi kwa muda mrefu, lakini umezidi kuwa mbaya kufuatia kuzuka kwa vita huko Gaza. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.